Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ni mimi Al Habiby Yahya, na leo tuangalie namna anaweza kutengenezwa mganga wa kirohani, yaani mtu ambaye ana marohani na marohani wake wanataka afanye kazi ya utabibu, na yawezekana saa ingine hawajamuashiria au hata yeye mwenyewe yuwapenda. Basi kuna mambo ya kufuatwa muhimu sana, waweza kusikiza ukajua uko stage gani, lipi ambalo umekosea, lipi ambalo unachelewa kulifuata ukaanza kulifuata. Lakini pia niseme watu wengi ambao wanakuwa waganga hawa wa kijadi na waganga wengine hawa wa mahudamu wa kawaida hutumia nguvu zao nyingi kuandaa ofisi, vilinge, wakaandaa matunguli, wakapamba vitu vya kutisha watu na kuogopesha, huandaa mapembe ya ng'ombe. Hii haiko sawa. Mimi nafikiria namna nzuri ya mtu kujiandaa ni kujiandaa kwa ndani, akawa na uhusiano mzuri yeye na walimu wake. Sisi watu wa kirohani hatuandai kilingi, bali tunaandaa kiti. Kiti ni muhimu sana. Kiti ndicho kina mamlaka. Hivyo tunaandaa kiti, sisi tunakalia mamlaka, sisi ni watu wa kimamlaka. Hatuandai madawa wala mapembe, sisi ni watu wa mamlaka. Kwa hiyo hata dawa zetu zinategemeana zaidi mamlaka yetu. Kama tukiwa tuna mamlaka za chini, hata tuwe tuna magunia ya dawa bado hayatosaidia. Hiyo ndiyo yakini yetu na imani yetu. Mara nyingi kiti kizuri cha kukalia, ukiachana na hivi viti vya dukani, mara nyingi tunapenda mtu kama ataamua kutengeneza kiti chake cha kukalia wakati akifanya matibabu na tiba, basi ni mti atengeneze na mti wenye uhai. Miti yenye uhai ni kama vile mlawanda. Mlawanda huu mti maarufu sana kwa Afrika, mvule, mkadi, mkongo. Hii ni miti ambayo huwa inatumika kwa ajili ya kazi za kirohani. Lakini pia ni muhimu usiwe mti, maana yake ukakatwe mti uhakikishe sio kwamba umekatwa ukaanguka muda mrefu, yani ukatwe pale zeni matengenezo yaweze kuanza. Lakini waweza kufanyiwa dua na kisomo fulani wakati ukikatwa. Lakini pia waweza kuweka hazina chini ya miguu ya kiti. Kuna dua fulani, tarasimu fulani waweza kuweka. Hii huwa inakuwa ni kama hizbu, yani kama ulinzi fulani au majina fulani na kadhalika, kunyunyuzia marashi na ubani na visomo maalum. Lakini pia ikumbuke kuwa kiti hicho kinakaliwa na mtu ambaye yuko tohara kabisa, na kwamba ni kiti chenye mamlaka. Lakini nimeandaa baadhi ya mambo muhimu sana. Haya ni mambo ya siri ambayo mwanafunzi ambaye unaandaliwa kuwa mtabibu wa kirohani lazima uyaishi, lazima uanze kuyaishi kuanzia sasa. Kwanza kabisa lazima uwe na siri ya ulimi. Mwanafunzi lazima uzungumze machache. Kila neno unalolisema huwa linapunguza au kuongeza nguvu ya dua zako. Angalia wazungumza nini, akwali midomoni mwako. Walaani sana, watukana sana. Haiwezekani mwanadamu akaishi asiongee mambo machafu, lakini angalia wewe umezidisha yapi. Machafu ndio yamezidi au ya kheri ndio yamezidi. Watamkie watu neema kuliko kuwalaani. Lakini cha pili, jifunze kifungo cha macho. Usiangalie haramu. Mara nyingi jicho ndilo lango la kuingiza giza moyoni au nuru. Na mtabibu anahitaji moyo wenye nuru, yani albasira, moyo wenye nuru. Kwa jitahidi sana kutazama mambo mazuri. Lakini pia kula kwa kipimo, mwanafunzi wa kitabibu. Shibe ya kupitiliza huziba milango ya mawasiliano na viumbe wako, marohani wako. Ukishiba sana hata ndoto huzipate vizuri. Penda kula kidogo, sio wewe wafukia wataka ule vyote peke yako, hapana. Lakini cha pili, adabu ya maji. Mwanafunzi lazima uwe na udhu wakati wote, hata wakati wa kulala ikiwezekana. Na la pili, anza kujifunza kutambua harufu. Jifunze kutofautisha harufu ya jini wa kheri, yani huyu ni khudamu au huyu ni khudamu mbaya au khudamu mzuri au huyu ni ruhani. Jifunze kutofautisha harufu, jifunze. Lazima uwe unajua, jifunze sana. Lakini pia heshima kwa walimu. Siri ya elimu haipo kwenye vitabu, bali ipo kwenye ridhaa ya mwalimu wako. Wallahi billahi nakwambia, ikitokea mwalimu akakulizia, Hata kama hakukufundisha kitabu, basi utapata elimu. Na ikitokea mwalimu hakukulizia, hata kama atakuwa amekufundisha vitabu, hutoelewa. Tafuta ridhaa kwa mwalimu wako. Tumeona kwamba nilishawahi kusikia kisa sehemu fulani, kijana mmoja kutokea huko Lamu nadhani alikwenda kusoma pahala, lakini baada ya kufika pale kwa mwalimu wake, wenzake wakawa wanaingia darasani wanasoma, yeye anatumwa akachimbe dawa, anatumwa juu amuogeshe mtu dawa, anatumwa juu aandike tarasimu kombe. Ile ikawa wenzake wakawa wanamcheka, wanasema huyu hasomi bwana, miaka itaenda, sisi tutamaliza, tutaondoka. Wamekaa miaka 7 10, wanaagwa. Siku moja mwalimu wake akachukua kilemba kichwani mwake kamvalisha, afa akasema nakupatia elimu, chukua. Unaambiwa yeye ndo kaongoza kwa elimu, yeye ndo kaongoza kwa elimu. Wote masala yakiwashinda kielimu walikuwa wakimfuata yule, na aliyakuwa kai darasani. Kwa hiyo elimu ni ridhaa, tafuta ridhaa kwa mwalimu, tafuta akulizie kwenye moyo wake. Jambo jingine, sadaka. Toa sadaka ya siri bila mkono wa kushoto kujua. Hii itakujengea ngao ya kiroho, hence kinga. Penda kutoa sadaka kwa siri pasi na kujitangaza na kujimwayamwaya kwa watu. Jambo jingine, jiepushe na mali ya riba, dhulma. Mali ya riba inafanya dua isijibiwe. Mali ya riba inafanya dua isijibiwe. Lingine la muhimu sana, zindiko la nyumba. Mwanafunzi lazima ujue kujizindika wewe kama wewe, kwa sababu wewe ni nyumba, kabla hata ya kuanza kuwatibia wengine. Ukikaa hovyo wewe, kitakulamba. Utakwenda kumtibia mtu, utajikuta wewe ndio unaingia kwenye matatizo. Lakini pia sikiliza ukimya. Jifunze kusikiliza sauti ya ndani, ilhamu inayokuja mara baada ya swala au dhikri. Penda kusikiliza unaambiwa nini. Na hii kusikiliza sauti ya ndani baada ya kuwa umezima makelele ya nje. Yaani jifunze kuzimazima takataka zote za nje, oh, kanisema, kanichamba, kafanyeje, usikilize kauli ya ndani. Lingine muhimu sana, uvumilivu wa mitihani. Utajaribiwa sana wewe mwalimu wa kitabibu kwa njaa, hofu au kupoteza mali ili. Kwa hiyo utajaribiwa sana ili kuweza kuangalia kama imani yako iko thabiti. Lakini jambo jingine muhimu sana kwa wewe mganga wa kirohani mwanafunzi, kutokuwa na tamaa. Usitazame mfuko wa mgonjwa, tazama maradhi yake. Malipo ya kweli yanatoka kwa Mungu. Lakini pia usitazame mfuko yule ambaye anakutibia ukasema mbona huyu tajiri na muongezee na hela nyingine. Yeye anajua mwenyewe kwa pesa anazigawaje, anafanyia nini. Utajiri wa kweli unatoka kwa Mungu. Jambo jingine muhimu sana, lazima mtabibu, wewe mwanafunzi, anza kuanzia leo kujifunza kujua saa za kiroho. Kila saa ya mchana inakuwa ina kazi zake, na saa za usiku pia inakuwa ina mtawala wake na sayari yake na kazi yake. Ili kazi zako zifanikiwe, lazima zifanywe kwenye kazi ya sawasawa. Usije ukafanya kazi ya kumfanyia mtu kazi inahusu mahaba, ukamfanyia kwenye saa ya shari. Lazima ufahamu. Lakini jambo jingine, usafi wa nguo. Nguo zako ziwe na rangi nyeupe au rangi ya asili, kijani, rangi nyinginezo, lakini zingatia usafi. Na kitu kingine muhimu sana, nguvu ya nia. Yaani hili ni somo muhimu ndugu yangu, jifunze kunuia kazi zako. Kama mtu anakuja kumfanyia kazi, unamfanyia kiutani utani tu, haujanuia chochote, yani hata nia huna, basi hawezi kufanikiwa. Kabla ya kuanza matibabu, weka nia kwamba wewe ni sababu, wewe ni sababu na wewe ni tabibu, na weka nia kwamba Mwenyezi Mungu ndio mponyaji pekee. Lakini pia kutochangamana na watu wengine ovyo ovyo. Epuka mikusanyiko ya kidunia isiyo na tija ili kulinda nishati yako na energy na nguvu. Jambo jingine, kujifunza elimu ya nyota, ilmu falak. Elimu ya nyota muhimu kwa sababu elimu ya nyota itakusaidia kujua tabia za wagonjwa kulingana na asili zao, kama wale wenye asili ya maji au asili ya moto au asili ya udongo na asili ya hewa. Kwa hiyo utajua tabia za wagonjwa wengi, utajua magonjwa haya yanatokana na magonjwa ya kinini, ya kinyota, au hii tabia hii kwa sababu ya nyota yake. Kwa hiyo utajua tabia hii ni ya nyota, si ya kirohani. Jifunze elimu faraka. Lakini jambo jingine, kuwa na muda wa faragha. Tenga muda wa kukaa peke yako gizani ukifanya zikri. Penda kufanyia zikri zako kwenye giza. Lakini pia kuheshimu viumbe vyote, hata mdudu au mti, kwani vina nishati yake.
Kila kiumbe kina nishati yake, usiharibu mazingira bila sababu. Lakini pia kutokutumia nguvu kwa hasira. Kamwe usitumie elimu yako kumdhuru au kumdhihaki aliyekuuzi, hata kama una huo uwezo. Mtu anakudai amefanyaje, usimdhuru. Lakini pia kujua majina ya asili ya miti. Kila mti una jina lake la kiroho ambalo unaitwa nalo wakati wa kuchimba dawa. Ndio maana wewe nenda kwenye duka la asili, sikiliza majina ya madawa, utachoka. Majina ya ovyo ovyo, majina ya ovyo ovyo, utachoka, utachoka. Lakini jambo nyingine, kujifunza lugha ya alama, ndoto, anasema ndoto na matukio yanayotokea njiani unapoelekea kwa mgonjwa, ujue ishara kwamba nimeona hichi, maana yake itakuwa hivi. Sio unakwenda kwenda tu kibubusa, hujui chochote. Lakini jambo jingine, kuhifadhi siri, asrar, kuhifadhi siri. Siri za wagonjwa. Lakini pia kuhifadhi jina ismul a'zam, jina kuu ambalo uliliomba kwa kila kitu kinajibiwa. Isiwe wewe jina hili waliweka wazi tu kila mtu akalijua, hapana. Lakini pia unyenyekevu, kadri unavyopanda kiroho ndivyo unavyopaswa kuwa mnyenyekevu zaidi kwa viumbe. Kadri unavyozidi kuwa mkubwa, usitake watu wakuinamie, wakuabudu, wewe ndio uwainamie. Lakini pia kujishusha, subhanallah, kujikumbusha kifo. Daima kumbuka kuwa wewe ni mpita njia tu, hata uwe mfalme ni mpita njia. Kwa hiyo hii itakuzuia kutumia uganga kwa ajili ya kiburi cha dunia na kutesa watu na kujiona wewe ndio wewe, utajihifadhi na Mwenyezi Mungu atakuinua zaidi. Kwa hiyo haya ni mambo muhimu ya kuzingatia kwa wale watabibu wa kiruhani. Ni mambo muhimu sana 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 sana.